Jifunze kuwa na moyo wa shukrani. Jifunze kuwa na asili ya kumshukuru Mungu. Na kuna kitu kimoja kimefika tu moyo yangu. Mara mingi nilitaka nijue watu wanaojua kumshukuru Mungu wanakuwaka namna gani. Kitu cha kwanza Mungu ametia mumie, mtu yeyote mwenye na roho ya kumshukuru Mungu anakuwaka na kumbukumbu mie. Amen. Hawezi sahau vyenye Mungu amefanya. Par contre, kuko wale wengine hawajua ambacho Mungu alifanya kwao. Kuna watu ambao wanasahau kama walikuwa wagonjwa mwa hii mwaka. Kuna watu wanasahau ya kuwa alifuata aksida. Kuna watu wamesahau kuwa na pumzi wako wanapumua ni Mungu amewapatia. Ambia voisin kwenye huko, usisahau kama nile pumzi ni Mungu amekupatia.
Sababu kama na ile pumzi ni Mungu anakupatia.
Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mtu yeyote akikuwa na kumbukumbu ana uwezo ya kumshukuru Mungu. Hata Mungu anamwambia Musa, miongoni mwa vitabu vitano weka pia na kitabu ya kumbukumbu la Torati. Kwa nini Mungu anasema muweke kitabu ya kumbukumbu la Torati? Ili kwamba maagano aliyoifanya yasisahaulike. Anamwambia tena Musa, anaongeza, angalia mwa sanduku la agano, wekamo ifimbo ya Haruni, wekamo na imana, wekamo na hivi vibao vya amri 10. Kwa nini Mungu anasema vile? Anasema ili kwamba siku mtafika Kanana, msisahau ya kuwa mlikulaka mana, msisahau ya kuwa kuna Mungu mlikutananaka naye ndani ya jangwa. Mbinguni kuna kitabu ya kumbukumbu ambacho kinabeba matendo mema na mabaya ya watu. Mfalme Asuero akasema, mniletee kitabu ya kumbukumbu tuangalie kama Hamani hakuna kitu kizuri aliwahi kufanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akumbuke matendo mema ulifanya mwa mwaka, na Bwana akutendee mema. Narudilia, Mungu akumbuke mema yote ulifanya na Bwana akujibie. Bwana Yesu atusaidie. Amen, amen. Watu ambao wana kumbukumbu ni watu ambao kumshukuru Mungu hawasukumi. Kitu ya pili, mtu ambaye ana moyo wa shukrani, yeye anakuwaka na roho ya reconnaissance. Tabia zao wana roho ya reconnaissance. Reconnaissance. Kwanza kuko neno connaissance, kisha inaongezeka ko reconnaissance. Asili mojawapo iliwafanya wakina Musa, Eliya, Yusufu wamtumikie Mungu kwa nguvu ilikuwa ni roho ya reconnaissance. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kama mtu mmoja hapa anaelewa neno reconnaissance ni nini. Amen, amen. Ni tafsiria bizarrement moya hivi ni vifanye vikuwe de manière bizarre. Reconnaissance. Kitu cha kwanza lazima ujue, ureconnaître ni kitu gani ulicho nacho. Kitu cha pili, ureconnaître ni nani alikupatia ile kitu. Niseme vile. Amen, amen. Ujue ni kitu gani uko nayo na ujue ni nani alikupatia ile kitu. Bwana tusaidie. Haleluya. Maisha ya mwanadamu yote ingelipashwa kuwa ni maisha ya reconnaissance. Papa Jean, hata kukuwa yako kudunia, kuna mwanadamu Mungu alitumia ili kwamba ukuwe kudunia, ili kwamba ukuwe mwanaume, kuna mwanadamu Mungu alitumia ili kwamba ugeuke leo mwanaume. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen, amen. Unaona ile pumzi uko nayo, il faut reconnaître kama kuna Mungu ambaye alikupatia ile pumzi, ile kazi uko nayo. Kuna mtu hapa yote kama iko na kazi na kwa iko naenda anarudia nafikiria ni nguvu zake. Hakika mimi nakulapia ishivyo Mungu, haiko nguvu zako, haiko nguvu zako. Ndio maana tuko hapa, ndio maana mie nasimama hapa.
Ingelikuwa ni nguvu zangu, singelikuwa hapa mkanisa, na mimi ningeligeuka Mungu mwingine. Lakini niseme hivi, kama uko hapa, jifunze kureconnaître kitu ambacho Mungu amekupatia na uelewe ya kuwa haukikupata kwa nguvu zako. Wakina Eliya waliweza kazi, wakina Yusufu Mungu aliwatapa kwa sababu walikuwa bareconnaissants. J'imagine kwenye Mungu alitoka na Yusufu, kisha Yusufu akuwe muacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Psalm 94 sasa inasema hivi, asingelikuwa Mungu kuwa kwa upande wetu, adui zetu wangelitumaliza. Janvier ilikuwa na forme ya vita yake, Février ilikuwa na forme ya vita yake. Sijue pima kukumbuka mu janvier vitu gani ulipitiaga ndani. Mu février pima kukumbuka, kumbuka ile accident uliswata, kumbuka ile magonjwa litakumaliza, kumbuka ile tendo Mungu alikutendea na akashindwa. Sikusema Mungu alishindwa kuifanyia mwingine, lakini wewe neema ikaangukia yako. Hauko ajabu, hakika hauko ajabu. Jana nilikuwa na Aimé hospitali, mimi namkatia kwa mfano tu kama hospitali juu iko hapo kwa hiyo ombea mgonjwa, mimi naenda ombea grande sœur, ndio grande sœur. Kitu kimoja kenye nilijiambia mkichwa, Aimé iko na boga na yo ngizi siku bako wanaenda kumustari, bako wanapanda bisi saa yote. Sa baba alikufa, kama baba mloko akakufa, kama shanga akakufa, grand frère akakufa, petit grande sœur akakufa. Nikasema hii kope hii itakuwa ya nguvu. Tukue supu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen, amen. Sasa niulize Aimé, uko wadire juu au kukufa? Est-ce qu'on a reconnaître kama ni Mungu alifanya ngisi leo? Bwana Yesu atusaidie sana. Tukuwe na roho ya reconnaissance. Kitu cha pili, mtu ambaye atamshukuru Mungu hii mwaka, jifunze pia kutoa sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna tofauti ya mtoaji na wanaopana. Bwana atusaidie sana. Ninaamini siko mrefu kwa sababu tuna ibada mbili, lakini kitu kimoja nataka nikwambie, ukipima kufanya estimation numérique, Baba asante, kuna kitu Mungu ametia mroho juu yangu, ndani yangu kwa ajili yako. Niko naenda haraka kwa sababu kuna kazi lazima tuifanye baada ya hapo. Amen, amen. Kuna kitu Mungu ametia mroho kwa ajili yako. Sadaka yoyote unapoipana inapeleka moyo wako mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sadaka yoyote unapoifanya ikuwe ya shukrani, inapeleka moyo wako mbele za Mungu. Ikiwa njema, wewe umepita. Ikiwa haistahili, wewe umejisarau. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Sijui kama Mungu anataka nipeleke wapi, lakini nasikia